Ni lazima tuende na nishati safi ya kupikia kwa maendeleo ya nchi, kwa maendeleo ya jamii yetu, kukinga haki za wanawake. Lakini wanawake wana mambo mengi ambayo wanafanya kwa kujitolea, kwa kuumiza afya zao bila malipo. Tumewaona wakina mama hapa. Tumeona wakina mama wanasonga ugali, machozi yanamtoka, macho yamepotea. Nani kamlipa yule? Fidia gani kapata? Pengine watoto waliohangaika kuwafanyia wala hawamtunzi. Anasota mama wa watu. Thank God tumeona yuko kwenye nyumba ambayo afadhali, hayuko kwenye kibanda cha kusota na madongo na manini yakamuumiza. Lakini kina mama wa aina ile wapo wengi, hawalipwi. Sasa angalau tuwapunguzie ile burden, lakini pia effect ya kile wanachokifanya tena bila malipo. Tuwarahisishie ile effect. Lakini kwa upande mwingine, tukimrahisishia mama nishati safi ambayo itapatikana hapa na pale, tunampa muda zaidi wa kushughulika na mambo yake binafsi ya kiuchumi. Kama huyu mama ni msuka makawa, nishati inapatikana hapo, badala ya kwenda 3 kilometers kutafuta kuni, akapambane na nyoka, akimbie wachunga mbuzi, arudi tena muda mrefu, anafika saa 10 jioni, kupika kuna msubiri, watoto wanamsubiri, kipigo kinamsubiri. Ukimsogezea utakuwa umempunguzia muda, umempunguzia na zile sulubu zinazompata, na hivyo atapata akili ya kufanya jambo la kiuchumi limfae mwenyewe. Kama ni kusuka makawa, kama ni kushona nini, atafanya, atajijengea.